Katika kuhakikisha wakulima wanapata malipo yao baada ya kuuza mazao kwa njia rahisi na salama, kampuni ya TIGO iliomba ridhaa ya kutoa huduma hiyo. Na hapa meneja wa TIGO tawi la Masasi Eric Munaku ametoa shukrani zao kwa wanachama wa Temeke AMCOS ambao walishiriki katika utoaji huduma hiyo, na hapa anatueleza zaidi.
Awali ya yote nipende kuwashukuru kwa msimu uliopita tulikuwa pamoja katika malipo, tulikuja kuomba ridhaa. Nashukuru sana mwenyekiti na bodi yako, mlituamini na hatukuangusha. Tulifanya vizuri na tulianza kidogo. Mtoto hata akizaliwa anaanza na hatua kidogo kidogo. Tuliweza kulipa wakulima kama 53 kiasi cha kama milioni 10. Kwetu ni nyingi, milioni 10 zinazopita kwenye simu ni nyingi. Najua msimu huu tutafanya zaidi na tutafika mbali kama wenzetu wa mabenki na taasisi zingine ambavyo wamefika mbali. Lakini baada ya kulipa tukasema tutoe mkono wa asante, tukaleta kitu kinaitwa Vuna na Tigo Pesa. Vuna na Tigo Pesa tulitoa friji, bodaboda, TV pamoja na simu kwa wakulima wanne, lakini tulitoa kwa mfumo wa bahati nasibu. Kwa maana yake tulichukua majina wote waliopitisha malipo, ikachezeshwa bahati nasibu ikisimamiwa na bodi ya bahati nasibu ya taifa na washindi wakapatikana. Kwa bodaboda imeenda Mkururu, TV imeenda Nanganga ambapo naenda kuigawa sasa hivi, pamoja na friji imeenda Chakama. Msimu huu tumeboresha zaidi. Tumeamua hii Vuna na Tigo Pesa itafanyika kila baada ya malipo ya zao moja. Kwa maana yake tukimaliza ufuta tunachezesha draw, tukimaliza mbaazi tunachezesha, na tukimaliza korosho tunachezesha. Kwa hiyo ambao hamkupata nafasi kushiriki na sisi msimu uliopita, tunaombeni mwe na line za simu, sajili line zenu za Tigo Pesa, muweze kupitisha malipo Tigo Pesa. Malipo yetu ni haraka na nafuu, hatuna makato. Sawa?
Aidha, mwanachama mmoja alitoa neno la shukrani kwa TIGO na imani ambayo waliionyesha katika utoaji huduma hiyo.
Nilidhani kwamba kutakuwepo ubabaishaji, lakini hata kidogo kupatikana. Hela zangu nilizipata kwa wakati, nilipeleka kama tipu 2 au 3 na hela zangu zote nilipata. Asante.